Mbagala, lazima niwahi kazini. Sasa watu hawapiti tu mlangoni, anataka awai, hajasimama, amedandia, anaburuzika, wanapitia madirishani, lengo apate nafasi. Wao wanasema tabakia tu hivi, anakuja anajaa, saa 4, saa 4, saa 5, saa 6, jamani, nimewahi hapo toka saa 12. Unataka kuishi Mbagala, jifunze kudandia. Utaki usiende huko. Amen. Unataka kwenda mbinguni, umeahirisha safari, rudi, acha. Unataka mbinguni, lazima ujiingize kwa nini? Yaani
Asifiwe. Mpigie Yesu makofi. Nataka tuangalie ujumbe wa leo. Shika Biblia yako. Ujumbe wetu wa leo unapatikana kitabu cha Luka sura ya 16. Luka sura ya 16 na mstari wa 16. Huo ndio ujumbe wetu wa leo, na kichwa cha ujumbe kinasema hizi ni nyakati za kujiingiza kwa nguvu. Hizi ni nyakati za kujiingiza kwa nguvu. Mwenyezi Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya muda huu ambao Bwana umetupa. Saa hii Roho Mtakatifu najitiisha chini ya mamlaka yako. Chukua nafasi kusema na kanisa lako, kusema na watu wako uliowanunua kwa damu ya thamani. Asante kwa sababu upo katikati yetu kuzungumza nasi. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu asifiwe. Uko tayari? Nataka nifundishe taratibu ili uweze kunielewa. Tufungue Biblia zetu na kitabu cha Luka sura ile uliyepata unaweza kutusomea.
Kitabu cha Luka sura ya 16 na mstari wa 16, Biblia inasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Kipengele cha mwisho si utaona kuna vipengele viwili ambavyo Yesu anazungumza. Tunaona Bwana Yesu anatoa sababu, na alisema hivyo kuonesha kuwa hapo kabla kulikuwa hakuhitajiki bidii yoyote au jasho lolote katika kuishika au kuijua Torati. Kwa anasema Torati na manabii vilikuweko mpaka nyakati za Yohana. Manake kipindi hicho waliongozwa na Torati, na sasa anajaribu kuwaonesha kwamba tunaingia kwenye nyakati nyingine ambazo ni tofauti na zile nyakati za Torati ziliishia kipindi cha nani? Cha Yohana Mbatizaji. Hapakuhitajika juhudi, hapakuhitajika nguvu au kuvusha jasho ili kuijua Torati. Amen. Watu walijifunza wakatembea nazo. Asema tangu nyakati ya Torati hizo ziliisha kipindi cha Yohana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema tangu wakati huo Habari njema ya ufalme wa Mungu inaanza kunini? Kutangazwa. Kwa kuanzia Yohana Mbatizaji, tangu wakati huo kipengele cha B cha habari ya ufalme wa Mungu imeanza nini? Kutangazwa. Haleluya. Kuhubiriwa. Watu wanahubiri Injili. Injili inaanza kuhubiriwa, watu wanaanza kumpokea Yesu. Sasa anasema kuanzia hapa Injili ilipoanza kuhubiriwa, tangia kipindi Injili ya kweli imeanza kuhubiriwa. Sasa anamalizia kipengele cha pili cha tatu cha C, anasema tangia wakati huo, nisikize kwa makini. Kipengele anasema kila mtu hujiingiza kwa nini? Naongea na mtu hapa. Kipindi cha Torati ya Musa na manabii, kipindi hicho kiliisha. Hapa kuhitajika juhudi, nguvu ya kuingia. Lakini anasema kuanzia wakati Injili ilipoanza kuhubiriwa, Injili ya ufalme wa Mungu. Maana yoyote alianza kuhubiri Injili ya ufalme wa Mungu, na ndio maana kaangalia vifo sasa vya ambao walianza kuhubiri ufalme wa Mungu, waliingiaje mbinguni? Tangu ufalme wa Mungu ulipoanza kuhubiriwa, mahali ambapo kweli ya Mungu inahubiriwa, unakutana na mambo ambayo anasema wao sasa tangia nyakati hizo mpaka leo mpaka kesho, kila anayetaka kuingia mbinguni ufanye nini? Kwa hiyo
Unajua Yesu amekuleta mambo mazito sana. Sasa hivi Yesu habembelezi. Zamani alisema usizini. Sasa anasema ukimwangalia tu umefanya nini? Kwa hebu niangalie idadi ya waenda jehanamu wakati wa Torati na kipindi hiki, kipi wengi wanaenda jehanamu? Zamani ilisema usifanye nini? Usizini. Lakini mimi nasema sio kuzini tu. Sasa nasema ukimwangalia tu mwanaume, mwanamke kwa kumtamani, tayari jehanamu. Zamani nilisema usiue mpaka mtu mkate kichwa. Sasa hivi nasema ukimchukia ndugu yako umeua. Si kama naongea na mtu. Sasa ona kipindi anasema tangia nyakati mlikuwa mnacheza, niliwapa sheria za Musa, niliwapa tangia Torati ilihubiriwa mwisho kwa Yohana. Na anaongelea Yohana mwisho, angalia kifo cha Yohana kilikuwaje. Aliingia mbinguni kwa kupigiwa matarumbeta. Halo? Anaanza kumtolea mfano mwisho Yohana kuingia mbinguni kwa kumwambia mfalme ukweli kwamba umeoa mke ambaye sio wa kwako. Kwa nini umechukua mke mdogo wako kumfanya mke wako? Hiyo ndio ilimfanya Yohana akatwe kichwa, kwa hakuingia mbinguni. Na anasema tangu nyakati hii Torati ilikuwako, niliwapa Torati amri 10, lakini kuanzia hapo imeishia kwa Yohana. Kuanzia kwa Yohana mpaka kurudi kwa Yesu, kila anayetaka kuingia mbinguni hujiingiza kwa nini?
Kuwa mwangalifu. Dhambi ndogo tu kutupa jehanamu. Kwa hakuja kutanua mlango, amekuja kuuzidisha kuwa mdogo. Maana yake usifikiri ana shida. Yeye anachokuambia fuata. Bwana alizungumza asubuhi namna ya kutubu, toba ya kweli. Lakini kwa mwingine ni mlango. Lakini kumbuka kuingia mbinguni hakubembeleza. Anasema unataka kuingia, hii ndiyo njia, hii ndiyo toba nayoitaka, hii ndiyo nataka. Ukitaka kuingia mbinguni lazima mwenyewe ukubali kujiingiza kwa nguvu. Sasa hivi abembelezi tena, akasema atakaye kunifuata ajikane mwenyewe, alafu sio mwenyewe tu, abebe na ni msalaba wake anifuate. Kama watu 1000 watatu wanaingia au wawili au hamna kabisa, Nafikiri huyu mama unakumbuka kazi anahubiri? Akasema hebu jipigie. Una uwezo wa kuwazidi hao wote 1000, alafu katika hao ufalme wa Mungu mimi katika hao lazima niwemo. Maanake ni yule ambaye anasema ni magari ya Mbagala, lazima niwahi kazini. Sasa watu hawapiti tu mlangoni, anataka awai, hajasimama amedandia, anaburuzika, wanapitia madirishani, lengo apate nafasi. Wao wanasema tabakia tu hivi. Anakuja anajaa saa 4, saa 4, saa 5, saa 6, jamani nimewahi hapo toka saa 12. Unataka kuishi Mbagala, jifunze kudandia. Utaki usiende huko. Amen. Unataka kwenda mbinguni, umeahirisha safari, rudi, acha. Unataka mbinguni, lazima ujiingize kwa nini? Yaani hapa unasema hapa lazima nipite. Ndio kama hii ameileta. Hebu fikiri nimetubu, afu naambiwa sijatubu. Yaani kumbe natakiwa nitubu kwa namna hii. Ni mtu lazima ujivishe mabomu. Niambie yule binti unafikiri alijivisha mabomu? Maana anajua ili niingie mbinguni hakuna jinsi dhambi nilifanya, cha muhimu hapa ni kwenda kwa baba na mama macho makavu, eti wamenikata kichwa, nitaenda mbinguni nimekata kichwa, lakini lazima niingie kwa nguvu.
Ame wengi wameahirisha safari. Mchungaji, kaa nisamehe. Nimekusema sana jana. Nimekusema uongo sana. Na nilikuwa sikupendi. Alafu macho makavu. Eh, na wewe nilikuwa sikupendi. Basi mwanangu nimekusamehe. Umejivika mabomu. Haleluya. Haleluya. Mama mwenzangu, unataka kuingia mbinguni? Unataka kuingia mbinguni? Unataka kuingia mbinguni?
Hii njia inayopita hapo hapo pana miba, unatokea upande wa pili, ngozi yote huku damu. Kwa hiyo kama una mpango wa kumwona Mungu, nimekuletea ujumbe siku ya leo ya kwamba tangu nyakati za Yohana injili ya ufalme ilipoanza kuhubiriwa mpaka kesho, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na hao wanaotaka ujiingiza.
Wokovu sio wa sisi, wokovu ni wa kwako. Unajua tatizo ni kwamba umekuja kwa Yesu ni kama tumekuja wote. Wokovu sio wa watu wawili, wokovu ni wa kwako. Watanioneje hao? Hawana kazi na wewe hao. Waache wakuone wanavyokuona, lakini Yesu akuone salama, maana wokovu ni wa kwako, sio mtaingia. Anayetaka kuingia ni yeye, utajiingiza. Ndio maana akazungumza hapa kwa sadaka kwamba wachungaji kuweni makini kuwalazimisha watu kutoa, na wewe unaenda wapi? Kumbe kazi yangu ni kukuambia madhara. Usipotoa fungu la kumi utaenda jehanamu, usipofanya hivi alafu nikuache. Sasa utoe usitoe, shauri yako, lakini umeambiwa ukweli. Kazi yangu ni kufundisha kweli. Swala la wewe kutubu, usipokataa kutubu, kaa nayo, isubiri ile siku
ya kuingia kwenye jumba la hukumu. Alafu dhambi yako iko hapa, da sikuitubia. Alafu jina lako fulani ndio inasogea, aliyo mbele yako ndio inasogea. Alafu utakumbuka injili yote hii, unatamani dunia ipasuke ingie huko, ndio uwezi, unaenda kwenye kiti cha hukumu, maana ulikataa kujiingiza kwa nini? Kwa nguvu. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tangu ulipoanza kuhubiriwa injili ya toba, injili ya kumfahamu Yesu, injili ya utakatifu, tangu ilipoanza kuhubiriwa injili hiyo, usahau kwa habari ya matoleo, usahau kwa habari ya vitu fulani. Lazima ukubali kuhesabu gharama unapoisimamia kweli kazini kwako. Ulipokubali kuanza kuwa mkweli, kuisimamia kweli kazini kwako, oh, uwe tayari kuchukiwa, uwe tayari kuwekewa sumu, uwe tayari kung'ongwa, maana umeamua kusimama kwa nini? Kweli.
Simama hapa kwenye kweli, umeongeza maadui, umeongeza hatari ya kufa, umeongeza hatari ya kufukuzwa kazi, maana umeamua kuwa mkweli, umeamua kuingia kwa nguvu.
Lakini tatizo wewe una yote unayataka. Unataka mbinguni, unataka heshima. Ndio tunafanya nini? Na Mathayo 6:24 anasemaje? Huwezi kutumikia Bwana nini? Huwezi kutumikia Bwana nini? Chaguo moja utakayemtumikia. Huyu anasema unataka kuingia mbinguni, ujiingize kwa nguvu. Haina sababu ya kufanya dhambi. Hakuna sababu. Habembelezi. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Chagua utakayemtumikia. Unataka kumtumikia Mungu, rudi hapa. Anasema tangu nyakati za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Andika hii. Basi vipingamizi vingi vitazuka kiasi kwamba mpaka mtu apate ni lazima atumie nguvu nyingi sana kuingia mbinguni, tofauti na ilivyokuwa zamani. Basi vipingamizi ni vingi vitainuka juu yako kiasi kwamba ni mpaka ili upate ni lazima utumie nguvu nyingi ya kuhakikisha unaingia mbinguni, ya kuhakikisha unamuona Yesu. Kuna juhudi nyingi na kubidi utumie. Amesema hapa hata kulala sana ni dhambi. Fungua Mathayo 7:13 na 14. Ujue mama, habari ya mbinguni sio ya mchezo. Usifikiri Yesu anataka watu. Usifikiri anabembeleza. Anazidi kuongeza gharama ya kuingia mbinguni. Ameongeza gharama ya kuingia mbinguni, sio mchezo. Nataka kuingia mbinguni, ukubali kulipa hiyo gharama. Gharama ya kuingia mbinguni. Soma haraka haraka. Some.
Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 na 14. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Rudia tena, sikiliza.
Kitabu cha Mathayo mstari wa 13 na 14 sura ya 7. Biblia inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio nini? Huo ndio wa kupita. Maana ule mwembamba ili upite, kwa sababu ni mwembamba, alafu unataka upite hapo, panahitajika nguvu, uwe tayari kuchubuka, maana ni pembamba, lazima nipite, sio rahisi kuingia huko. Ingieni kupitia mlango ulio nini?
Akasema ili tajiri aingie mbinguni ni sawa ngamia kupenya kwa nini? Sasa fikiri ngamia yapenya kwa nini? Si kama naongea na mtu hapa. Si kama wewe unaona gharama ya huko ambako umechagua kwenda. Si kama unajua thamani ya kile ambacho unaenda kuikuta huko mbele.
Anazidi kupunguza, anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio nini? Mwembamba. Kwa nini?
Maana mlango ni mpana.
Mlango
ni mpana. Na njia ni pana.
Na njia ni nini? Haina masharti. Hiyo unaingia tu jamani, hivi gari limejaa pale utakimbia nini? Unasema sisi ipo mko watatu kwa watu 20. Yaani njia ni pana. Inayokwenda mbinguni ni pana mno. Njia ya kwenda jehanamu sio mbinguni. Njia ya kwenda jehanamu ni pana mno. Haina masharti. Na ndio Wengi, kwa sababu wengi hawataki kupita hii njia. Hii ni nyembamba, huwezi kupita hii, ila njia iendayo jehanamu, anasema hii ni pana. Endelea.
Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Na mlango ni nini?
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Imefanya nini? Yaani ni nyembamba, alafu pia imefanya nini? Imesongwa na miba, imesongwa na matakataka, imesongwa na utelezi, imesongwa na mimawe. Unapitaje kupita hapa? Hapa hapataji haraka, hapa nahitaji taratibu. Imesongwa. Anajaribu kuweka wazi mwenye mbingu, anasema tangu nyakati za Yohana pale ilishia pale Torati. Sasa nimekuja kuambia kipindi kile Yohana, Musa alikuja mlimani, nikamtokea kwa sauti, nikamwambia ili mwende Kanaani mfike, nikampa amri 10. Sasa akasema hapana, amekuja mwenyewe aliyekuwa anakaa kwenye nguzo, anasema njia iendayo uzimani ni nyembamba, tena imesongwa, na hata sio kusongwa tu, hata wanaoiona hiyo njia ni wachache. Wanakubali kufanya toba ya matengenezo. Mkuja kanisani fulani kanikwaza, aliyekuambia yeye hana mpango wa kwenda mbinguni naye. Fulani, yani kakukwaza. Kwa nini mkoma aenda mbinguni? Njoo hapa mtafute Mungu. Achana na watu. Achana na watu. Ukija hapa kaa mtafute Mungu, achana na watu. Kuna watu wengine hawana mpango kwenda mbinguni, ila wanataka tu waje wasaidiwe, waishi tu na wewe wanagani walokole. Lakini hii njia imesongwa ni ya wachache, watu ambao mioyo yao imekubali kusagika, watu ambao mioyo yao imekubali kuonekana si chochote. Utu wake ameweka pale, anang'ang'ana kuiona, maana haionekani, imesongwa, inahitaji umakini wa hali ya juu ili uione njia. Ni Yesu alizungumza maneno haya ya nabii, ni mwenyewe Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, ndiye ambaye ni niko ambaye niko, aliyekuweko, aliyoko, atakayekuweko milele yote. Ndiye anasema ili uje kwangu, hii njia yangu ni nyembamba mno na imesongwa sana, na hata wanaoiona ni wachache. Wako tayari kusimama kwenye haki, wako tayari kumtii huyu Mungu, wako tayari kuishi maisha ya utakatifu katika ubinti wao wote. Haijalishi umri, haijalishi wakati, wameng'ang'ana kuishika kweli, wameng'ang'ana kumshika huyu Yesu. Yuko tayari vyovyote kwa sababu ya huyu Yesu. Hao ni wachache, lakini wale ambao wanafikiri wanatiwa moyo, anasema unataka kuingia mbinguni, huo msalaba ni wa kwako, ubebe peke yako. Maana kujikana, kuwa tayari kwa lolote. Ndio maana kujikana, kuwa tayari kwa nini? Kwa lolote. Kama ni kuishi sawa, kama ni kufa sawa, lakini beba, usitue msalaba wako. Beba msalaba wako, fanya nini? Unifuate. Kwa mama tuko pamoja. Kihubiri juzi Morogoro, kana waambia kitu fulani mama. Fika kwenye ibada akili yako yote kwa mtoto. Muda wa neno unazunguka kufanya nini? Mpa uji, mpa nini? Uji. Alafu neno linafanya nini? Subiri unyakuwa uji. Huko. Unashaka tu piu mkononi. Alafu yuko wapi? Ndo kaenda.
Alafu wewe ulikuwa tayari hana tiketi kuingia wapi? Wewe huna. Mwambie tulia. Tulia. Wewe tayari una tiketi, mimi sina. Halo? Huu ni wakati wa neno. Kama kanataka kape kaendelee kushiba na wewe ushibe huko. Lakini usisahau ukamshibisha huyu, alafu wewe ukasahau nafsi yako, ukasahau kuomba, ukasahau kusoma neno. Unasema tu nilikuwa busy kuanzia asubuhi mpaka jioni busy, hauna muda wa kuomba, hata neno hujasoma. Wakati kamelala dakika 5, tumia muda huo kusoma neno. Wakati kama sinzia kidogo, tumia muda huo kuomba. Acha sababu, hii njia imesonga, haina sababu ya kwenda mbinguni. Ni lazima ujikane. Mtoto mgongoni huku na Biblia, yote vinaenda pamoja. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo sasa turudi kwenye somo. Kwa nini Yesu alizungumza haya? Tunaona ambavyo Mafarisayo waliweka sheria. Yesu aliongea mstari ujiingiza kwa nguvu kwa sababu alijua kuna sheria ambazo waliweka Wayahudi kwamba kila mtu atakayemwamini Yesu anatengwa na sinagogi. Sasa kutengwa kwa Wayahudi ambao wanazungumza, nitakuonesha hapa mstari. Hebu tusome labda. Tusome Yohana 9:22.
Kitabu cha Yohana sura ya 9 na mstari wa 22, Biblia inasema wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi.
Ndio. Sikia. Kwa Yesu alipokuwa anasema anataka kuingia, lazima ujiingize kwa nguvu, alikuwa anajua kulikuwa kuna sheria imewekwa. Ulikuwa ukitengwa na Wayahudi, maanake huduma zozote za msingi uzipati. Mtoto wako hataenda shule, mtoto wako huwezi kununua chochote, maana wakikutenga, chukua sema kwa Malawi. Yaani Wanyakyusa, mtu alikuwa akitengwa kijijini, wanasema uje kwa Malawi, maana yake unaachwa, hata kusalimiwa usalimiwi, wewe ni najisi. Kwa swala la kutengwa na Wayahudi alikuwa dogo. Mama yake alisema vile akiogopa, maana imetangazwa yoyote atakayemwamini Yesu, atakayesema Yesu ni Bwana, atatengwa na Wayahudi. Yesu anatokea anasema tangu wakati wa Yohana iliishia pale. Kuanzia pale unataka kuingia mbinguni, uwe tayari kuhesabu gharama ya kutengwa. Halo. Uwe tayari kuhesabu gharama ya kutengwa na dini yako, maana dini yako ilikuwa nzuri, dini yako ilikuwa kubwa. Uwe tayari kuambiwa umeasi, amekuwa najisi yule. Yaani hiyo usipohesabu hiyo gharama hauwezi kuchukua maamuzi ya kweli. Sasa anasema au mama akiogopa, manake Wayahudi walikuwa wakimtenga mtu, ni mtu ambaye hahusiki hata hudumiwa kwa namna yoyote, kwa mambo ya hospitali, kwa mambo sijui ya kwenda wapi. Hasa Yesu akasema ili uingie mbinguni inakupata ujiingize kwa nini? Maana uwe tayari kuhesabu. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kwa anaposema kutengwa kwa Wayahudi sio kama ambavyo unafikiria. Wanadamu wetu unatengwa hapo au rafiki. Ulikuwa unatengwa na nchi nzima. Unatengwa na eneo zima. Wewe ni najisi. Kama ilivyokuwa mkoma akitengwa hata kumgusa, hata akikugusa hivi nguo yako najisi. Nataka wewe ndo kaoge. Umeona? Sasa kutengwa, huyo mama akasema, alisema hayo kwa sababu aliogopa kwa sababu walikuwa wamesema yoyote atakayemkiri Yesu. Uone ambavyo kumkiri Yesu kuna kuletea maadui. Yesu sikuja kuleta amani duniani, bali mkwe na mama mkwe, baba mkwe na baba mkwe, mtoto na baba yake, nimekuja kuleta moto duniani. Fikiri ambavyo wako baba yako anasema umehama dini ya baba yako, kuanzia leo sikulipia ada, kuanzia leo sifanye moja mitatu. Uwe tayari hayo, uhesabu gharama ya kuachwa, ya kufukuzwa. Umehesabu gharama hiyo?
Sio kuleta amani duniani, bali upanga. Watu wamekufa kwa sababu ya kumwamini Yesu. Wamekata vichwa. Hello. Kuna watu wamechomwa moto. Alipomwamini Yesu tu akachomwa moto.
Kwa anapozungumza wamekataa yoyote. Ndio maana hata leo kuna watu wanaogopa kusimamia ukweli kwa sababu anasema mume wangu akijua, baba yangu akijua, dada yangu akijua, bosi wangu akijua, mimi nitaenda wapi? Sina ndugu mjini, ndiye kaniweka mjini. Endelea na wewe kuweka mjini, lakini ninakwambia neno moja, unataka kuingia mbinguni lazima ujiingize kwa nguvu, upite kwenye njia iliyo nyembamba. Hii njia utaenda peke yako, hawaendi wengi, maana wengi wanakata tamaa nyuma. Ni wenyewe umeamua kubeba msalaba wako na kumfuata Yesu. Pigia Yesu makofi, kanisa la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ili lazimu watu walazimishe mambo kwa nguvu, wawe lazi kutengwa, wawe lazi kupoteza uhusiano, lakini wasikosane na Mungu. Haleluya.
Kwa alikuwa anaongea hawa watu walikuwa lazi. Alipokuambia unataka kuja mbinguni, unataka kumkiri Yesu, ilikuwa unaposema Yesu ni Bwana, uwe tayari umejikana,
unapoteza uhusiano na marafiki zako, uwe tayari shuleni watu wakuone mjinga, ona anavaa manguo makubwa makubwa, ona huyu mlokole huyu. Utapoteza mahusiano na watu, watu watakutenga. Hii ndio safari ya kwenda mbinguni. Lakini kama unataka uende, kila mmoja akupende, kila mmoja akusemee vizuri, ndugu zako akupende, umekosea njia. Ondoka kwenye njia nyembamba, katafuta njia pana ambayo waendao ni wengi, na hata lango la kuingia jehanamu ni pana balaa.
Ili ukifika tu, yaani hamna kikwazo. Ni mlango la jehanamu. Si njia ni pana, ni mlango nini?
Sekunde moja kuzimu ni mamilioni ya watu. Kila sekunde moja watu. Hakujawahi kuacha. Lakini mbinguni ni masaa, ni siku, ni wiki. Kuna mmoja duniani aliyeamua kuacha baba na mama. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi nyuma, sita. Amewekwa kwenye mtumbwi, wanaenda kumtupa akafe kwa sababu amemkubali Yesu. Baba na mama wakiniacha, baba na mama wakinikana, baba na mama wakiniacha, sitarudi nyuma, sitarudi, sitarudi nyuma, sita. Kaangalie hata alipokata kichwa, kaangalie vifo vya mitume wa Yesu, watakatifu wa kwanza waliingiaje mbinguni? Nenda kasome historia zao, uone walivyoingia mbinguni kwa kuchunwa ngozi, kuchunwa ngozi. Alafu mtoto wake na mke wake wanakunywa damu ya baba yake Bartolomayo. Anachunwa ngozi, alafu mke na watoto wawili wa kike wanakunywa damu, anasema baba usimkane Yesu. Baba anakufa huku naona lazima kunywa damu ya baba yao kwa sababu ya kumkiri Yesu. Unataka ujiingize kwa nguvu. Unafikiri rahisi kuingia mbinguni? Unafikiri rahisi kuingia mbinguni? Leo tumekuwa na injili nyingi. Unasikia kwenye mitandao wachungaji wamerahisisha mbingu. Ni kama wana mbingu ya kwao. Sio wanasoma Biblia gani? Hawaambii watu ukweli. Wanapokuambia watu ukweli, hakuna mapambo yataingia mbinguni, hakuna dhambi itaingia mbinguni, hakuna uovu utaingia mbinguni. Lakini wamekataa kufundisha hayo kwa sababu wana mbingu zao. Ila wao unayenisikiliza, ila wao unayenitazama, ila wao uliyekaa hapa kasikiliza, kama umeamua kuingia mbinguni lazima uhesabu gharama ya kujiingiza kwa nguvu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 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 Wewe uliyeamua kwenda mbinguni unatakiwa uhesabu gharama ya kuko na kwenda. Njia imesongwa sana.
Wanaogopa kuzikwa. Bibi yangu alikufa kwenye dhambi. Namwambia bibi, okoka, akasema we. Babu yako alikufa hapo we. Bibi msamaha, baba. Mlevi, okoka. Huyu kaja, we. Nataka kule nijua wenyewe. Waniulize mizimu kwa nini ulienda wapi?
Amekamata dini, dini imekuwa dini. Anasema dini. Bibi yangu, wewe bibi, wewe bibi unakufa, okoka, nimeenda kumhubiria Injili. Amekataa. Kisa dini ya baba yangu, baba yangu, hii dini ya baba yangu, mama yangu amekufa hapo, watoto wangu fulani mpaka babangu na baba yako nimemzika kwenye dini hiyo hiyo. Unataka niende kwenye dini gani? We, afa hawatanizika. Yaani mchungaji wetu ni mkali hatanizika. Yaani yeye anaogopa kuzikwa, anataka eti azikwe, anadanganywa. Mpaka amekufa kwenye dhambi, anasema hawatanizika. Oh, waliokufa kwenye maji, oh, walioungua moto. Unajua kifo chako unakufa kifo gani? Bibi amekufa, najua yuko jehanamu, maana kumkiri Yesu. Lakini kilichomzuia, anaogopa makuhani wameambiwa ukimkiri Yesu unatengwa na kigango. Kwa sababu Wayahudi waliambiwa ukimkiri Yesu unatengwa na ukoo, umeasi. Una ndugu kwenda kusalimia, huwa tayari kukata huo mlija wa kusaidiwa, maana umeasi, umetuletea laana kwenye ukoo wetu. Sisi ukoo wetu hatuko huko, hatuko huko. Watu wameacha Mungu wa kuogopa watu. Yesu akasema unataka kuingia mbinguni, hiyo iliisha torati hiyo. Lakini sasa ukitazama, kumtazama tu, ukimtamani, umezini jehanamu hiyo hapo. Ukimchukia tu ndugu yako tayari umeenda. Yaani ameleta mambo, ameongeza gharama ya kuingia mbinguni. Lakini heri kipindi cha torati waliingia wengi, lakini kipindi cha neema, wokovu tunaokoka bure, lakini kwenda kumuona Yesu unahitaji gharama. Yaani wokovu ni bure, ila kwenda kumuona Yesu,
Yesu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ni gharama. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hata sasa ni lazima uamue. Viongozi au dini yako. Maana wako wanakuzuia usiokoke, kisha imani yao. Dini yetu hairuhusu, haikatazi mapambo. Askofu wetu anaruhusu yote, suruali yote twende. Mchungaji wetu anaruhusu. Mbona mama mchungaji anavaa? Mbona mama askofu anavaa? Umesahau mtu akujionyesha kwake. Rudi kwenye Biblia. Haleluya. Biblia awe kiongozi wako, sio mchungaji wako. Haleluya, haleluya.
Hata kama imehalalishwa kwenye kanisa lenu, wanaruhusu kufanya unayofanya, lakini nakwambia ukweli, kama unataka kwenda mbinguni, lazima ukubali kujiingiza kwa nguvu, lazima ukubali kujitenga, lazima ukubali kuyaacha yote, lazima ukubali kuacha vitu vingi ili uingie mbinguni. Pigia Yesu makofi, haleluya. Usiwaangalie hao, wewe jiingize kwa nguvu katika ufalme. Hebu tuangalie Luka 11:52.
Kitabu cha Luka mstari wa 52 sura ya 11, Biblia inasema, ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia.
Rudia tena, sikia hiyo.
Kitabu cha Luka sura ya 11, mstari wa 52, Biblia inasema, ole wenu enyi wanasheria,
Luka 11, 52. Inasema,
ole wenu enyi wanasheria,
kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa,
kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa nini? Yaani wamekataa kufundisha kweli, wameondoa ufunguo wa maarifa kwa watu wao.
Wenyewe hamkuingia,
na wenyewe hawakufanya nini? Wenyewe hawakufanya nini? Alafu
Na Kuingia mmewazuia.
Kasimama kwenye mlango,
hamna kuingia huko. Yeye nini? Ameondoa ufunguo wa maarifa kwa sababu ameikataa kweli. Ameondoa ufunguo wa maarifa. Ndivyo walivyo leo maaskofu wetu, ndivyo walivyo viongozi wetu, mitume wetu. Wameondoa ufunguo wa maarifa, hawataki kujifunze kweli. Umetegemea askofu, umetegemea nabii ndio akuongoze. Ameondoa ufunguo wa maarifa, lakini wao wenyewe hawataki kuingia, lakini hata wanaotaka kuingia wamewazuia. Sio kwa sababu ni kanisa la Pentecost, sio kwa sababu anasema anabatiza kwa maji mengi. Wamekataa kuifundisha kweli. Ubatizo wa kweli ni upi? Tumekataa kuifundisha kweli hii.
Piga Yesu makofi. Ukiona unalala usingizi, ndio shetani anataka akuondolee kitu fulani. Ndugu yako unamwamsha silale.
Kwa anasema wako maaskofu, wako mitume, wako watu ambao wamekaa wao hawana mpango wa kwenda. Huyo askofu wako, huyo mkuu wako wa dini, wao walishaacha, yani wameshakata tamaa kwenda, lakini hata wanaotaka kuingia
maskini ya Mungu anasema wamekaa kuwazuia.
Kwa nini? Wameondoa ufunguo wa nini? Wa maarifa.
Hawakomi soma Biblia. Yaani Biblia wewe unaikuta Jumapili kwa Jumapili. Alafu ukifika pale Injili dakika chache. Usije ukafunga nini? Akifika hapa anafungua kwa mstari kamoja, alafu anafunga Biblia masaa yote matatu kwa mstari kanini? Ukae hapo. Anasema ana mafunuo yake. Sio ya neno nini? Tumesikia ujumbe leo kwamba mchungaji ukihubiri mambo sio ya Mungu na unaenda wapi?
Wengi wamekataa kwa sababu wamekataa kusimamia hiki, hawataki kuihubiri kweli watu waijue. Walichofanya ni kuondoa ufunguo wa maarifa, waendelee kuwanyenyekea wao, waendelee kuwaabudu wao. Yaani kuna watu wanamuogopa mchungaji, akipita askofu,
akipita askofu, profesa, profesa.
Yaani akipita unashangaa watu nabii wanamwangukia, watamani yani miguu watu wambebe, lakini akiwa mbele za Mungu huko hayuko. Ila wanaogopa nabii kuliko Mungu, na wamejiwekea mazingira akipita na msururu wa watu utafikia ameingia Bwana Yesu hapo, lakini lenyewe haogopi Mungu, haogopi, anaogopa watu. Lengo lao nini? Wanawazuia wasiingie wapi?
Lenyewe limeshajiunganisha huko kuzimu. Alafu kila aliyeingia kwenye kanisa lake anamzuia asiingie mbinguni. Kwa namna gani? Ameondoa ufunguo wa maarifa. Utaifahamu kweli na kuweka nini? Hakufundishi kweli kuweke huru. Atakufundisha kuwa na uhusiano wako na Mungu.
Watu watamani uhusiano na askofu wao na nabii wao, ndio anayemsikiliza. Mungu kaniambia sawa, nakwambia niende nikaprove kama wana wa Beroya. Mungu umesema na mtumishi wako, ni kweli bado ni mtumishi wako. Uende umwambie Yesu. Yesu rafiki yake atakwambia tafuta uhusiano na Mungu, acha kutegemea mitandao, acha kutegemea mitandao ndio ikiongoze. Hao ndio anasema kuhusu wewe. Hapana, turudi kwenye Biblia, kuwa na muda na Mungu, soma Biblia, soma neno la Mungu, hautadanganywa. Wengi wameondoa ufunguo wa maarifa kwa sababu yeye asomi, anataka asomewe na aambiwe.
Mara ya pili, Mwanzo Ufunuo nimemaliza juzi. Wewe uko wapi? Nimeanza mwaka jana mwezi wa 6, si ndio? Mwezi wa 9 nikamaliza, nikaanza tena moja. Juzi nikasoma Ufunuo nikamaliza, Mungu asante. Sasa nataka nianze tena Ufunuo, tena nianze tena huko. Hakuna kazi nyingine. Saa ngapi? Usiku wa manane. Haleluya. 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 Yote anaenda nasoma, lakini bado najua bado hii sio tiketi. Haleluya.
Bado inanipa muda wakati.
Wengine wamelala sana usiku, mbwa anakuuma, mbwa anakupiga, unasoma Biblia. Yaani nimesoma Ufunuo ni kama sijawahi kuisoma. Nimeona Biblia sana, narudia tena kuanza kuisoma tena. Unaona mambo yako huko, lakini watu hawataki. Mimi nimekuambia soma Biblia mpendwa, anza Mathayo mpaka Ufunuo, rudia Mathayo mpaka Ufunuo. Yako mambo utayaona huko, lakini hutaki. Uko busy na kazi, uko busy na kutafuta hela. Hela zimekuwa hela. Siku ukifa tumeambiwa hapa watakusachi.
Sio unazitafuta, ngoja ufe. Wewe sikwenda na hela huko. Baba jamani, angalia pochi. Pochi ya mchungaji wa haikosi hela, ameondoka hapa. Ndani vitebe mchungaji wangu. Lakini umeenda unaanza kutafuta. Ukasahau kumpa Mungu muda ambaye utaenda kukutana naye milele. Endelea kuzitafuta hizo hela. Endelea. Lakini siku inakuja utakumbuka maneno haya. Hata kutembea na Biblia kwenye pochi yako unaona aibu. Kaangalia mabinti. Vitambaa kama vyote vimejaa huko. Pochi zimejaa vitambaa na vioo. Vya kukukutia uchafu ukifika sehemu vimejaa kwenye pochi, Biblia haimo. Una miaka mingapi kwa Yesu? Biblia hii umeimaliza? Kuna adhabu watu hawataingia sababu wasome Biblia. Ulikuwa unasoma Biblia? Nampenda mzee wangu Steven, ananifurahisha. Kila nikutana naye ana Biblia yake ya kuongea hivi. Haleluya.
Unasoma lakini unaona ya kuongea nasikiliza. Yaani unapokwenda ulikuwa na muda wa kusoma Biblia? Kuna mahakama ya mbinguni, ulikuwa unaomba, ulikuwa unaenda kanisani kwenye ibada. Hivyo vyote ni vikwazo vya kukufanya uende jehanamu. Yaani pamoja na kwamba umeokoka, bado kuna hukumu zimepangana moja. Hii ulikuwa na Biblia unasoma? Ndio nilikuwa nasoma, unasogea. Kanisani ulikuwa unaenda? Ulikuwa, nilikuwa nasoma, ulikuwa unaenda? Nilikuwa naenda. Sadaka ulikuwa unatoa? Vikwazo vimewekwa ili upenye pale. Vikwazo ni vingi. Utajikuta kikwazo cha tano kinakutupa jehanamu. Kwa hiyo kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu. Soma Biblia, hudhuria ibada, funga, omba, toa, saidia watu, samehe. Yote hayo yatakusaidia kumuona Yesu. Lakini kama utakataa, mpendwa, hii njia imesongwa. Kuwa na Biblia yako kazini kwako, toka muda wa kula, nenda chooni, mwambie Yesu niko hapa. Yesu nakupenda, nisaidie kukupenda. Omba hata dakika 5 chooni, wakati umekaa kumfungulia maji pwa. Wanajua unafanya mambo yako, kumbe huko unamuomba Yesu wako. Maana ni muda wao wanakula, umekaa unasoma neno la Mungu. Hata kwa dakika 3 pigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya.
Lakini wiki nzima inapita hujasoma Biblia. Wiki nzima inapita hujasoma Biblia kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kweli hujaomba. Mwezi mzima unapita hujatoa sadaka. Hujamsaidia hata mtu yoyote. Wakati Mathayo amesema nilikuwa na njaa ukanipa chakula. Tafuta mtu wa kumsaidia. Nilikuwa sina kiatu ukaninunulia. Usikae mwezi mzima hujafanya chochote. Hujamwombea hata mgonjwa aliye hospitalini. Hivyo ni vidogo vidogo vya kufanya uingie mbinguni, na vyenyewe vitafute, maana vimeandikwa kwenye Biblia yako. Mathayo 10 anasema pale, nilikuwa na njaa kunipa chakula, nilikuwa muovu kunitazama, nilikuwa uchi kunivika. Tumeweka hapa jamani nguo za wahitaji, wengine zimekaa nyumbani. Haujishughulishi.
Juzi kuna mtu akanipigia simu kama wale walivyosema, kaiangalia akasema, Mungu, sasa niangalia shida. Kuna maskini anataka hela ya nauli kesho aende kanisa. Ni mtu anasali kanisa lingine. Lakini sasa nikasema hata kayo kadogo haka, si yeye anaenda kanisani. Amen. Hajataka kwenda kujipodoa. Ametaka hela aende wapi? Nataka hata kumsaidia mtu mmoja. Hata ikae kikombe cha maji, mtafute mtu. Akipita pale mwokota makopo akapita mahali kwako, kama kuna mwambie subiri subiri, kaa hapa. Kamletee kiporo wale. Mpe na maji ya kunywa anywe. Mpe uende kwa amani. Kama una 2000 mpe basi akale. Usifikiri ile kazi anaipenda. Hata makopo yule unazuia. Makopo yale jamani, hata makopo yule unazuia. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Isipite mwezi mzima hujamsaidia mtu yoyote. Mwambie Roho Mtakatifu na hii hapa nioneshe. Alafu Mungu wa juzi mama anasema alikuwa kuna hela yake, anasema nikamwambia Mungu nataka nitoe sadaka. Sadaka hii nimpe nani? Hajakaa karibu akamwambia peleka kwa fulani. Kanunue kitu fulani kapeleka kwa fulani. Bwana Mungu ali. Yaani amekaa tu anauliza Mungu sadaka hii nipeleke wapi? Alafu Mungu anamwambia anakuja mtu pa kanunue kampe yule fulani. Umepata laki umeweza wote. Mshahara wote unaisha. Una maana majukumu mengi. Ada za watoto. Naongea na mtu hapa. Nawekeza kodi ya nyumba. Tuko hapa. Bwana Yesu amenipa 100,000, 10,000 fungu la 10. Hii Mungu 10,000 nataka nipande. Umesema msaidie maskini mkopesha Mungu. Mungu nipande wapi? Kanisani au nje au wapi? Haleluya. Haleluya. Haya ndio maisha ya wokovu. Sio kujilimbikizia mali. Wanafikiri wokovu ni kujivunia, nimejenga nyumba za ghorofa 5 na magari 5. Anajivunia yale. Asha kupeleka kwa Baba. Haleluya. Yako mambo yanakaa ni manyonge kwao. Nenda ukawatafute ndugu zako. Nenda usimame uombe. Yesu, nimekosa muda wa kwenda kuangalia ndugu zangu hospitalini, lakini Yesu mkumbuke mama yule. Yamkini yuko hospitalini, hana mtu wa kumsaidia. Waweza kumponya. Peleka hata maombi yako basi. Umeshinda kwenda na fedha, maombi yako umeshinda kwenda. Ukaombea hata walio magerezani, umeshinda kufanya hayo. Kwani unakuwa mbinafsi? Kwani washirikishi marafiki zako habari za Yesu? Kwani huambii ukweli? Maana wengi funguo za maarifa zimefungwa. Mshirikishe kweli. Mwambie basi hata hii, sikiliza basi hata ujumbe wa mchungaji huo. Karibu kanisani kwetu, njoo ujifunze kweli, njoo upewe ufunguo wa maarifa ambao wachungaji wengi wamefungia watu, maana wao wamekataa kuingia, hata wanaotaka kuingia wamekataliwa. Wale walivyokuwa watu hao ni wabaya, yaani wao hawataki hata wanaotaka kuingia wanawazuia wasiingie kwa taratibu za dini yetu. Taratibu za dini yetu. Halo. Hapa taratibu za dini. Ukija hapo ukifikiri Tanzania utashangaa. Tumeona nilisema kuongoza maombi asubuhi, tumeanza na neno. Kwa hiyo asubuhi ngoja nitaongozwa, wingu likiwepo naenda na ile wingu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumeona hapo tunafungua ibada. Baada ya kufungua ibada tukaendelea na maombi. Halo. Bwana anataka kusema. Amen. Tumemsikia mzee, vitu vingine vinaendelea. Lakini taratibu za dini yetu zimewazuia watu wasiingie mbinguni.
Sio taratibu za Mungu, taratibu za dini yetu. Sisi dini yetu kubwa, dini yetu inasema hivi, dini yetu hairuhusu hayo, inaruhusu yote haya. Wewe suruali vaa, tembea. Mungu angalii nje, Mungu anaangalia moyo. Imesema jisaidie nami nitakusaidia.
Ukimpa andiko lipo hakuna. Mungu angalii, anaangalia ufunguo umeondolewa. Alo, hebu tusomee haraka haraka. Mungu anaangalia moyo. Tusomee Wakorintho wa pili 7:1. Tuone anasemaje, alafu turudi. Ona hiyo andiko limekuja tu.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 7 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho.
Unasema na uchafu wote wa nini?
Wa mwili na roho.
Rudia tena, sikia.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa kwanza sura ya 7, Biblia inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu
Nafsi
na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Kutimiza nini? Anasema uchafu wote wa nafsi, roho na mwili, si ndio? Sasa wewe uchafu wa mwili, kumbe Mungu anaangalia nini? Mwili. Anaangalia roho, anaangalia mwili, anaangalia nafsi, vyote anaangalia.
Kwa kuwa tuna ahadi ya utakatifu, hiyo ni ahadi, na tutimiza utakatifu kwa kumcha Bwana. Kwa Mungu anatazama roho, Mungu anatazama mwili wako, Mungu anatazama nafsi yako, vyote anakuangalia. Kwa sababu ya ufunguo wa maarifa umeondolewa, umeambia Mungu aangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Kwa umebaki unaharibu mwili, umesahau. Wakorintho wanasema hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na yeyote anayeuharibu yule mwili Mungu atamharibu. Oh, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio maana huwezi kumwona Yesu amekutokea amevaa pensi. Nani ametokea akavaa pensi? Kwa nini anasema oh, nalimuona mzee wa siku amevaa joo imefika hata miguuni. Kama Yesu akuona aibu, wewe ni nani uvae unavyotaka? Hapana, hata mimi kwa namna ya kuvaa. Oh, anasema nalimuona mzee wa siku. Oh, macho yake kama mwali wa moto. Oh, gauni lake, kanzu yake imefika mpaka wapi? Mpaka miguuni.
Bwana haangalii mwili, anaangalia roho. Hawa Mafarisayo wameondoa ufunguo wa nini? Wa maarifa. Maana wao hawana mpango, hata wanaotaka umewazuia.
Kwa nini? Hauna muda kusoma Biblia. Ukiyasoma yote, mchungaji, Kwa mtu wa Beroya, Paulo alipohubiri Injili wakasema hapana. Alipoondoka wakakaa wayachunguza nini? Maandiko. Ndivyo anavyosema huyu mchungaji kahubiri hapa habari ya njia. Ukirudi nyumbani unakaa unarudia Biblia yako, alichosema mchungaji ni sahihi, unarudi unapitia, unakuta ni kweli Mungu amezungumza. Lakini unaambia hapana, mbona huku inasema hivi, hiki ni cha kwako. Hapana, rudi kwa watu wa Beroya, rudi myachunguze maandiko. Hizi nyakati za hatari. Juzi nimemsikia mmoja anazungumza kwamba Wakristo hawana akili, Wakristo hawana ufahamu, yaani kabisa eti Yesu sio Mungu. Jamani, huyu ni mchungaji amesimama madhabahuni anasema Yesu sio Mungu. Nikataka nilie, anamwabudu Mungu yupi huyu? Alafu watu wanapiga makofi, alafu watu wanamsifia, anasema Ukristo ni Jumamosi, Jumapili, wewe unaabudu Jumamosi, mbona hutoki uende huko? Anasema hakuna Mungu.
Anasema Yesu sio Mungu. Watu waliopewa dhamana ya kuhubiri kweli wamekataa kuhubiri kweli. Alafu watu wamekaa maelfu wanapiga makofi, wanashangilia. Kwa nini? Wameondoa ufunguo wa maarifa. Yesu sio Mungu. Mesha mpaka mbona unatetemeka? Alikuwa mtu tu. Hauogopi. Ndugu zangu, turudi Uhusiano na Mungu, tafuta uhusiano wako, kuwa na muda wako binafsi. Tuongee hapo kwenye maombi usiku, kuomba, tafuta mikesha yako. Njoo, tumetangaza mikesha, wengine hamfiki. Tulikuwa na maombi hatari hapa, tumeomba. Anasema muwe hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake, ili muweze kushindana siku ya uovu. Utashindeje wakati hauna nguvu? Asemi Mungu atakushindia. Uwe hodari katika Bwana, katika uwezo, ili uweze kuzipinga sasa. Ni wewe uzipinge shetani na nguvu za siku ya uovu iko, lakini watu hawataki kuomba. Wakitaka mifungo watu hawafungi. Wiki ya tarehe 13 tutakuwa na semina ya Pentecost. Mtumishi wa Mungu Mfinanga ataifundisha. Halo, wiki inayofuata kuanzia Jumatano mpaka Jumapili. Amen. Watu waje wajifunze. Ananiangalia. Pentecost. Halo. Amen. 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 Wiki ya Pentecost tukaa tujifunze kuhusu Mungu. Uje msikilize Mungu anataka nini. Kama ni kuomba uombe. Usi nyakati za hatari. Hebu nimalizie. Twende hii Mathayo, andika Mathayo 11, 12, 13. Hiyo tusome. Yeah, twende tusome Wagalatia 6:5. Mathayo 11, 12, 13. Anazungumza pale Yesu kwa habari ya ufalme wa Mungu. Tangu ufalme wa Mungu unaingia kwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Wagalatia 5:6. Soma haraka haraka hapo, nataka nimalize tuombe. Kuna maombi nataka tuombe leo kwa sababu ya sadaka yetu nilizungumza Jumapili.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 6. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo.
Ngapi unasoma?
Wagalatia 5:6.
Wagalatia 6:6-5. Nimesema 5:6, nimesema 6:5.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 5.
Yes.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Unasikia? Maana kila nani? Mchungaji na furushi. Kila mmoja wetu hapa atachukua furushi lake. Upita nalo mbele za mheshimiwa mchungaji, Bwana amemfunulia leo. Wakati watu wamekaa kwenye jumba la hukumu, hawakuwa aliitwa mmoja mmoja. Maria Nuhu ndiyo baba, pa, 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 unaenda. Alafu nasubiri ndugu yako aje nyuma. Alafu nafika pale narudi analia, asema amekataliwa. Huyu amekubaliwa, huyu amekataliwa. Hapana mpendwa, siku ya hukumu utabeba furushi lako. Hautabeba furushi la mchungaji wako aliyekuzuia leo, hautakuwa naye, utakuwa peke yako. Kwa usikae kumpendeza mwanadamu, usikae kumfurahisha mwanadamu, kaa kumfurahisha Yesu, maana utabeba furushi lake mwenyewe. Haijalishi wanakataa, mwambie nimeifahamu kweli, nimetoka huko, nataka nihudumie ukweli, maana siku zinakuja utabeba furushi lako mwenyewe. Na mimi nitabeba la kwangu na kuhubiria hapo. Umesikia hukumu ya wachungaji? Umenielewa? Washiriki watasimama, mchungaji nini? Anatuambia wewe mchungaji, ulikuwa unahubiri kweli yote au ulihubiri ya kwako? Ah, mzee, unajua taratibu za dini yetu. Ah, za dini yenu njia yao ile pale. Huko ndo taratibu dini yenu ndio walikoenda wa taratibu za dini yenu. Huku hawaendi. Sawa kabisa, taratibu ya dini yenu ilikuambia usihubiri haya, sawa, njia ile pale. Pale ile iendayo alikoenda askofu wako, mchungaji wako kule. Kwa nini? Kwa sababu walikataa, wakasema taratibu za dini. Utachukua furushi lako mwenyewe. Ni heri leo uwe na bidii ya kusoma Biblia, uwe na bidii ya kumpenda Yesu. Oh, kaa umpende Yesu. Tafuta uhusiano wako na Mungu vizuri, mpende Mungu mwenyewe, kuwa na muda kujichunguza mwenyewe, maana hizi nyakati za hatari. Nikamalizia kusema dakika hizi ni dakika za majeruhi. Oh, zinafananishwa na sanamu za Sodoma na Gomora. Waliponywa watu watatu tu nchi nzima. Jamani mpendwa, nikwambie hizi ni nyakati za hatari, ni nyakati za majeruhi sana. Zimebaki muda mdogo. Hebu kumbuka, kumbuka, kumbuka. Mungu alimwambia ujiponye nafsi yako.
Usigeuke nyuma, usigeuke nyuma. Nuhu, unataka upone, bado kuna masharti. Ni kweli nataka nichome hii, lakini masharti ni kwamba ujiponye nafsi yako, usigeuke, usigeuke, usigeuke. Akaambia wanangu, mmesikia usigeuke nyuma wanangu, macho mbele. Oh, macho mbele. Wakaanza kwenda. Mama fulani alimzoea Mungu, alikuwa na muda wa kujilemba, akasahau urembo wake, akakumbuka machosti. Namwacha mama fulani, jamani, chosti, yaani rafiki yangu namwacha. Hapana, bwana muangalie. Alipogeuka alikuwa nguzo ya chumvi, hata leo ingalipo. Oh, kwa nini alikataa? Mwambie mwenzio, iponye nafsi yako. Mwambie iponye nafsi yako. Angalia mbele, usiangalie nyuma. Ikiwa watoto wako wamemkataa Mungu wako, wewe iponye nafsi yako. Ikiwa mume wako amemkataa Mungu wako, iponye nafsi yako. Ikiwa ndugu yako amekataa Mungu wako, iponye nafsi yako. Oh, ni sauti na malaika inazungumza na wewe. Kwa malaika wa kanisa la Kunduchi, nami nazungumza na wewe. Iponye nafsi yako, angalia mbele. Oh, kama rafiki yako ana mpango wa Mungu, mwambie ndugu yangu, jitie moyo, jitie moyo, twende, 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 twende. Oh, ingawa alimpenda mke wake Lutu, lakini hakugeuka nyuma. Ameisikia sauti, iponye nafsi yako. Oh, wokovu wote na masharti. Ni kweli hamtachomwa hapa, lakini masharti ni kwamba usiangalie nyuma. Iponye nafsi yako binti. Acha mabinti wenzio wavae wanavyotaka, wewe angalia mbele. Hata ugeuka geuka huko atakuvunja moyo. Angalia mbele, uiponye nafsi yako. Nafikiri Mungu ana huruma. Wenye mimba hawakuwepo Sodoma, vikongo hawakuwepo Sodoma, watoto hawakuwepo Sodoma. Hata sasa ni kundi dogo tu litakalonyakuliwa, ambao limekubali kujiingiza kwa nguvu. Hata sasa ni kundi dogo tu litakalonyakuliwa, ambao limekubali kujiingiza kwa nguvu bila kujali vizuizi vyovyote vya ibilisi vilivyowekwa mbele yake. Iponye nafsi yako katika jina la Yesu. Malizia na Mathayo 10:34 na 39, alafu twende tukaombe. Fanya uamuzi huu sasa. Wokovu unapatikana bure, lakini sio rahisi rahisi. Unahitaji nguvu ya kuingia, ya kukuingiza bila kujali, ndipo Yesu atajifunua kwako. Fanya uamuzi huo sasa. Wokovu unapatikana bure, wokovu unapatikana bure, lakini sio rahisi rahisi. Unahitaji nguvu ya kujiingiza kwa nguvu. Malizia, soma haraka haraka afu tumalize tukaombe.
Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 hadi 39. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Sikia.
La, sikuja kuleta amani bali upanga.
Unasikia? Msidhani kuwa nimekuja kuleta amani wapi? Amina watumishi. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Mama njoo, unasikia wewe? Ndio mwambie. Tunataka kumaliza. Sikiliza hii. Ehe.
La, sikuja kuleta amani bali upanga.
Bali nini?
Kwa maana nilikuja kumfitini mtu na babaye.
Kumfanya nini? Kumpatanisha. Kumfitini maana yake ni kuchonganisha, si ndio? Nani alikuja? Ni Ibilisi. Yesu. Kufanya nini? Mtu na mchungaji, mtu na askofu, mtu na paroko wake, mtu na bishopu wake, kumfitini. Ehe.
Na binti na mamaye.
Na binti na nani? Kama umetoka humu, acha hiyo dini. Kama umetoka humu miezi 9, na kuvulia nguo. Mwambie mama, wewe vuaga, lakini mimi usi.
Ondoka, usigeuke nyuma. Usije kavua kweli. Unataka nikuvulie nguo, nikuvulie mama, kama kuwa vua, lakini mimi sirudi. Mimi nimemwamini Yesu. Toka, kimbia. Usigeuke nyuma.
Binti na mama yake amekuja kufitini. Ehe.
Na mkwe na mkwe mke.
Ehe, mkwe na mkwe. Ni mimi naongea jamani. Mimi baba mkwe hanipendi. Mama mkwe yote ananichukia. Ah, wewe unasoma injili gani? Umefungiwa ufunguo wa nini? Wa maarifa. Yajui maandiko haya. Halo. Halo. Kwa sababu umeleta wokovu kwenye familia yao. Wewe unaharibu kazi zao. Wao wana miungu yao, wanapuliza mambo yao. Ulipoingia na Yesu wako, vitu vinaharibika. Unafikiri watakupenda, unafikiri watakutenda, wanakutema mate. Unasoma Biblia gani wewe? Alafu sio shetani. Yesu anasema nalikuja kufitini mkwe na mkwe wake. Yaani mama mkwe, baba mkwe wakuchukie kwa sababu ya Yesu wako. Haleluya, haleluya. Endelea, sikiliza. Sikiliza.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Wewe vipi? Unasoma Biblia gani? Yaani mume wangu nataka nitende hivi mke wangu kabisa mimi. Waliokuambia wao huambana na kuna kutenda. Adui wa nani? Ni wa wapi?
Ni wale wa nyumbani mwake.
Yaani mimi mnalala naye hapo. Anakupigia mahesabu ya Pierre tu itatu ndio. Tena mama yake na mtoto wake. Alafu ukiona amekununia unakasirika. Alikwambia kuja kuleta amani. Kama sio njia hii atakuchukia. Amen. Usitarajie kupendwa, usitarajie maneno mazuri na mtu ambaye hana Mungu. Tarajia maneno mabaya, tarajia hayo. Nione kwanza umekuwa vibaya siku hizi, mamiremba, unapika, manguo makubwa makubwa. Alafu anataka kuambia vizuri. Halo. Amenitukana. Kaniambia mimi mbaya. Unasoma Biblia gani wewe? Unasoma Biblia gani? Ulikuwa unavaa suruali unapendeza. Mimi sasa mimi kwa mkubwa mkubwa hata mimi ndio bado sitoki na wewe, unatoka tunaenda wapi? Ukaniaibisha kwa rafiki zangu. Mungu amekupunguzia matatizo na kukwenda huko. Mwache atoke peke yake. Ugomvi utoki na mimi. Siku hizi mimi sherehe naogopa kwenda na wewe. Sasa shida amekupunguzia matatizo, nataka uombe, utaki. Ukwazika. Umesahau, si nilifundisha hapa vyakula. Walipenda nini? Walipokula wakajiunganisha kwa bori. Nani? Bali po. Baada ya kufanya nini? Sasa Mungu amekupunguzia matatizo, mume wako asikuingilie akulazimishe, mimi siku hizi unitoe out. Akutoe wapi? Amekuachia muda wa kuomba usiku. Usome neno. Sasa wewe kutoa yote kila siku, utaomba saa ngapi? Bwana sio sana. Lakini Biblia imesema adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Lakini inapotokea tunaona kama haya amezungumza ndio atakaosimama, kwa sababu ni adui, hamjui Mungu. Kwa shetani anamtumia. Kumbuka shetani mtumia mtu na Mungu mtumia nani? Kwa shetani atamtumia mtu wa karibu yako ila kurudisha wapi? Na Mungu anataka kutumia wewe umvute kwa matendo yako, kwa wema wako, kwa uvumilivu wako, huku unamwombea. Mungu atakutumia wewe umvute huyo amjue Mungu. Na shetani amtumia yeye kwa sababu ni baba hapa ndani hamna kuomba. Hamna kufunga. Alafu tunasoma Mathayo anasema iweni na nimewatuma kama kondoo katikati ya nini? Unahitaji usitumie nguvu, busara tu. Halo, unapiga kelele? Sasa ukaa tu hivi. Huko unapiga katika jina la Yesu. Kwani ukifumba macho uombe? Kwani ukifumba mdomo uombe? Kwani ukiwa bafuni uombe? Kwani mpaka upige magoti pale kitandani na kusikia? Mbona wewe una akili? Utaliwa. Utaliwa.
Unaona rita ta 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 amekaa hapo, utapigwa mgumu ngumi. Kwa sababu ni Mungu, ni upumbavu wako. Huyu ni mbwa mwitu. Atakula wewe kondoo. Ndio baba na nyumba. Haleluya. Msaidie anakusikia. Eh, pole. Utasikia tu Mungu. Mara ukitoka hapo umekuazika maombi yote umefunga. Kwa sababu kusoma Biblia iweni na busara, wajanja kama nyoka, kama huo. Iweni nini? Na watuma kama kondoo katikati nani? Maana kuna chakula cha kibamisi. Mimi nimeokoka, sita kuna vyenu. Watafuta vita. Halo? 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 Tumia akili namna ya kuepuka bila kujua kwamba mnagombana. Kuepuka matatizo, walokole wengi tu ndio tunakosana hapo. Kwa sababu roho unataka uhubiri mpaka kanisani, mbozo kajaokoka, wewe unawapambia tu nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Yeye ana Mungu wake kule, atakufukuza kazi, sasa umefukuzwa kwa sababu unampenda kati ya okoka kwa sababu eti uko roho. Roho ni gani? Wewe na busara. Amen. Tuombe na tuombe na masaa yote mtu anaomba katika jina la Yesu kwa shetani, jamaa utakukaza. Tumia akili. Haleluya. Iwe na nini? Kama kondoo katikati ya nini? Mbwa mwitu anakuwa mbona eleweki eleweki? Yaani huko nashangaa tu, alafu unadumu. Kumbuka mbwa mwitu ni mwengi, alafu kondoo, yaani wanapita. Yaani kidogo tu hana haraka. Amen. Unaweza ukaomba unatembea. Una muda wa kuomba nashukia wapi? Tege, mimi nashuka wapi? Skanska. Sina muda wa kuomba. Amen. Ni muda wa kazi, nilikuwa kazini niko busy, nashuka mbali kituo cha mbali, alafu pembeni ya barabara liko huko unafanya nini? Unamalizana na Mungu wako. Ukifika nyumbani, nenda kazi nyumbani, maisha yanaenda.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Tembea kumunga nguma miguu, tembea hapa mpaka bondeni kule, alafu panda gari, ondoka, nenda kazini. Umeomba. Mchungaji, unajua mkabile mambo mkali, sasa sema nani kakwambia baba kusema kata naona? Umepewa na simu, kwani simu una? Amen. Nasema hata huko kwa tunahitaji busara ili tuingie mbinguni. Kwa anasema nimekuja kuleta ugomvi ili uishi. Kwa nini? Kwa akili. Adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake. Usifikiri ukiokoka mume wako atakupenda, ataanza kukushukia. Cha kuomba ni wafundisha, omba ishara. E Mungu mthibitishie kama mimi ni mtumishi wako. E Mungu jifunue kwake. E Mungu jifunue kwake. E unapiga ndogo ndogo ya chini chini. Mungu jifunue kwake. Ajue mimi ni mtumishi wako. Mungu katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hebu acha kutana naye kwenye ndoto, kutana naye huko, kutana naye, kutana naye Yesu, kutana naye. Wacha mpambane na Yesu huko. Akiruka na hema, mke wangu, mke wangu, nendaga tu kanisani, nendaga tu. Alichokutana nacho huko anakijua yeye. Usitake kuambia, kama hata kwamba mwambie amina ubarikiwe. Hajui mambo ya roho kwake ni upuuzi. Usitake ayajue, yeye ni wa mwilini, kwake ni nini? Ni upuuzi. Kufunga ni upuuzi. Kuwa na akili wa mama. Nimefunga miezi, nimefunga. Nani kakwambia? Ah, ngoja nimalizie hapo. Watu wanielewe, tusimame. Tuombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana.